Tunapoweka wakfu kazi zetu, Mungu anazilinda. Ikitokea mtu akakutishia akasema ninakufuta kazi, akikufuta hii, Mungu anakupa nyingine iliyo bora kuliko nyingine. Maana kazi yako haiko mikononi mwa shirika lilokuajiri. Mungu ndio mwenye kazi yako. Yeye ndiye anayekusimamia. Kama ni mwanadamu amekusaidia akahonga ukaingia, basi mwanadamu huyo huyo ataamua hata future yako. Wakfu unafanya jambo la kwanza. Wakfu unalinda, unakulinda dhidi ya mharibifu. Unapoweka kitu wakfu, unapoweka biashara wakfu, unapoweka watoto wakfu, wanalindwa dhidi ya mharibifu. Isaya 27 ule mstari wa 3, Biblia inasema kwenye Isaya 27 mstari wa 3 anasema, mimi Bwana nalilinda. Anasema nitalitia maji kila dakika, asije mtu akaliharibu. Usiku na mchana nitalilinda. Wakati unajua na wakati haujui, mimi Bwana nitalilinda. Mungu anataka kulinda kazi zetu tunazozifanya, na hawezi kuzilinda kama wewe haujaweka amana mikononi mwake. Kumbukumbu la Torati 11 mstari wa 12. Kumbukumbu la Torati 11 mstari wa 12 anasema, na nchi hiyo ni nchi itunzwayo na Bwana Mungu wako. Macho ya Bwana Mungu wako ya juu yake tangu mwanzo wa mwaka hata mwisho wa mwaka. So Mungu anapokabidhiwa kitu, macho yake yanakuwa juu ya kile kitu. Wengi wanafanya kazi ambayo macho ya Bwana hayapo juu yake. So ulinzi ni mdogo. Unaishi kwa rehema za wanadamu. Lakini kila mara unapoweka wakfu kile unachokifanya, then jicho la Bwana linakilinda toka mwanzo wa mwaka hata mwisho wa mwaka. Ndio sababu kila mwanzo wa mwaka lazima upeleke hiyo kazi kwenye macho ya Bwana ili kikaweze kulindwa. Leo unapoweka kazi yako wakfu, watoto wako wakfu, mwaka mzima ninaona Bwana akiwalinda katika jina la Yesu Kristo.